Aka kama mama nani, kama Mama Mustafa nitakakupa. Mama Mustafa. Mama Mustafa.
Mungu amekuja. Karibu.
Eh. Ulikuwa umelala?
Yaani hapo mtoto ananisumbua kweli, yani huyu mtoto analia ovyo, yani siwezi. Ah. Kari kadeni kari. Kwani kalibaki shilingi?
Ya. Bado kakubwa. Bado ka shilingi 2500.
Sasa mku shilingi 2500 tu hapa mimi nikajua tunaambia shilingi 10,000. Hapo mimi nataka unilete nani hiyo pasa.
Ha? Unataka nikuletee na kapasi bado deni lenyewe halijaisha? Eh? Eh bana. Yatakiwa kwanza umalizie kwanza kadeni kaishe, halafu ndio nilete kanani kapasi sasa. Wewe una pasi vizuri. Eh? Mama nani hii? Eh? Eti mama Jerekea. Mama nani hii? Mama Mustafa.
Sasa muua hiyo tu shilingi 2500 ushindwe kunileta mimi pasa.
Lakini sasa sikia, unajua nini? Mimi nasikia. Yaani mimi hapa naweza nikafuta deni hili hapa. Ili deni tu nikalitoa. Ujue nini? Ujue yani wewe nakuelewaga sana. Nakuelewaga. Aka kadeni sasa nikakatoa tu kadeni aka nikakatoa sika saini kabisa, ina maana nikipita tu mama nani hii kama nakudai, lakini nataka nani hii. Eh, kama ukiwa tayari tu mimi fresh yani. Yaani kadeni aka nakatoa tu. Wewe si unaniambiaje? Yeah. Yaani kwa haka kadeni kaliko bakia. Mimi sinaga noma na watu. Yaani wewe kwanza unajua. Uko ndani hakuna watu.
Kuna mtu yoyote?
Upo mwenyewe?
Mm.
Ah, jambo la kushukuru. Sikia. Aka kadeni kaliko bakia kadeni aka. Mimi nakatoa. Sawa? Si unakubali nikatoe?
Nakusikiliza, unafanya fanyaje sasa mtu unanidai ndio kumsamehe?
Eh, yaani mimi nakusamehe kadeni aka. Lakini
Kuna mtu bwana mwenyewe ameondoka ameenda dukani huko.
ah, kumbe sasa sikia. Aka ka shilingi 2500. Mimi nakatoa ila sikupi nani. Yaani maana yake mimi nakuhitaji wewe. Yaani kwa kuwa nakuhitaji nataka nani hii, alafu siku ukija na kuongezea hela zaidi.
Yaani wewe muone naona mshaanza kunizoea, umeanza kunipanda kichwani eti eh? Yaani mimi kwa shilingi 2500 wako nijizalilishe kwa sababu shilingi 2500. Kwani mko nataka msaada mimi? Kwani mimi msikini shindwa kuilipa? Nimekuambia hivi 2500 nataka deni liongezeke. Nilete kitu fulani. Wewe unaanza kuniambia maneno ya kwa sababu mimi hapa nielewe nini? Muone unanichanganya eti unaanza kunipanda kichwani.
Sasa na wewe si unisikilize bwana wewe. Mbona unaongea mpaka nani huko juu wote wanasikia? Tunaongea taratibu. Kutaka hali iwe katika hali ya utulivu. Wewe unaporomoka mpaka huko unaporomoka. Eh, watu huko wanasikia. Maana malile, naomba unisikilize kwa umakini. Narudia kazi tesi. Ujue hapa wewe sikiliza. Unajua kakodi kana.
Kodi ndio kana karibia kwanza kuna siku shoku nilipia kodi au msikie mimi mama hapa nitafuta mtu kusaidia kulipia kodi.
Ah ah, yaani ongea taratibu taratibu. So, ukiwa unaongea unaparuka mpaka kule majirani watasikia. Sasa mimi mustarabu Muha, nipo mustarabu hivi wasikie nani hii. Mimi nakupunguzia tu kadeni kwa kutaka sasa. Poti poti nikileta nakupa bure. Container nakupa bure. Eh? Wewe mkwangulie kwangulie ubonyanya wewe. Nakupa bure. Wewe si unasumbuka kuna nini kukwangua kana nini kakaroti.
Ndio mimi nasumbuka na azima ndio kwa mama Ashura humu.
Sasa sitaki uwazime.
Lakini
Nataka uwe kwa kwako mwenyewe kwa sababu ukiangalia sawa.
sasa sawa, lakini sije ukawa unanidanganya danganya mwenzako mfano mtoto mdogo mzali jana.
Ngoja. Sasa sikia. Kuanzia sasa. Yaani unielekeze na kwanza ngoja. Nilikwambia sasa hivi. Sasa unajua nishaokota okota huko. Sasa iko siri. Sitaki mtu ajue.
Siwezi kumwambia mtu yoyote bwana.
Usipige kelele. Ukipiga kelele majirani kule wanasikia. Wanachabwaka wapi?
Yaani Mungu bwana wewe. Yaani Mungu unanifurahisha kweli yani.
Eh.
Da, kwa watu kuja kukopesha vyombo hivi.
Kwanza nijembe mara moja. Nijembe. Jamani.
Ah, jamani mua.
Mbona karama kazuri.
Ah.
Sasa kuanzia kesho white pot. Yaani special. Iwe siri. Sitaki ajue mtu yoyote. Sawa?
Hapo ndio tena friji mimi ndani sina maji ya moto kila siku nakunywa maji ya moto kununua maji kule kwa babu. Ai.
Ah, friji.
Mm.
Friji haina shida. Siku ukija nyumbani tu, friji unaikuta. Sawa? Sasa haina shida. Mimi nataka niondoke. Si unajua Huko ukishaanza kusikia huko. Utasikia haya mama fulani alikuwa anaongea na Kamuha.
Watu wa mtaa walikuwa.
Sio nilivyokuwa ka handsome. Eh?
Yaani ulivyokuwa hivi ka handsome boy. Haki Mungu nikikuta na mtu naua.
Umekuona?
Wani mama wa mtaa huu alivyokuwa no.
Na wewe
Wembeo mara yani mimi nakuambia mua.
Ulivyokuwa ka beautiful. Yaani kikuangalia, yaani jinsi ulivyo, haki ya Mungu roho na moyo vinayongomoka bana. Sasa sikia, mimi naenda. Sawa. Chukua kanamba kasimu. Kasimu kako kako. Umekacha na? Chukua kasimu, chukua kasimu. Nikupe kanamba. Ya, usicheleweshe. Chukua kasimu. Ya, sasa leo. Ka sifuri.
Ka sifuri ka ngapi sasa?
Ka 07. Ka 07 456 78. Kameenea?
Kameenea.
Sasa hapo wewe usipige. Nitumie ka SMS. Hello baby. Sawa?
Soka, yani mimi nakutumia swari baby tu, maneno yote mimi nakutumia.
Wow.
Ah, wewe tu.
Haya, hapo malizia. Asante sana. Kwa heri.
Lakini huyu Mua huyu. Kweli wewe unaniambia hivi kweli ananipenda kweli? Au unanifanya mimi mpumbavu? Ngoja kwanza nione mwisho wake. Lakini huyu Mua, hivi namjua mume wangu vizuri huyu? Ila ngoja, mimi hapa tafanya siri. Nakaa kimya, namkubali namlili vihela vyake hivi, siku hapa kija sio nini namkata kama simjui. Na ovyo ovyo kaenda tabia yake, akija kunidai dai vihela vyake baadaye. Namwambia mume wangu, Mua maraya. Maraya, maraya. Lakini mimi hapa simkatai, vihela vyake navitaka. Yaani mimi mjini hapa nikataa hela, Mungu sasa ataona mimi mpumbavu, ananiletea hela mlangoni eti nairuka. Eti nisiokote naogopa. Ah, wewe. Yaani hapa shoga yangu ninavyokuambia. Mua kaja nyumbani. Sasa alikuwa ananidai hela yake ya zulia. Ilibaki 2500. Alikuja pale namwambia nataka vitu vingine, analeta maneno yake yote, mimi nakutaka, sikanitongoza. Mimi nakutaka, kadeni yako mimi nakafuta. Kutoka hapo nikamwambia wewe Mua, unitake mimi kisa 2500 nijizalilishe kweli? Mimi nijizalilishe kisa 2500? Kaanza kunitongoza, kanibembeleza, kanibembeleza. Mwisho akatoa mihela.
Eh?
Nikataa mihela mie.
Shogangu umechukua? Shogangu, umechukua hujachukua?
Hela nimechukua, lakini sijamkubali. Hapa nimekuja kwa kukuambia unipe ushauri.
Shoga yangu usingechukua ningekuwa na mjinga, hauna akili kwa maisha haya. Ukata hela. Hela yenyewe shilingi ngapi?
Kanipa shilingi 50,000, kaniambia chukua hii.
Hey! Shoga yangu leo kumbe tunaenda kula chips kuku.
Yaani, so chips kuku tu, yaani leo tunaenda kunywa. Yaani?
Shoga yangu kama na shoga yangu Au nikabadilishe na hizi nywele shoga yangu.
I just like the sound.
Shoga yangu, au nikabadilishe na hizi nywele. Shoga yangu leo umepata hela. Leo doni.
Doni, napenda sifa.
Eh?
Napenda sifa. Yaani hapa tunabadi unaenda kubadilisha nywele. Mimi mwenyewe hapa nywele niende kusuka nywele, yaani niende kusuka kufanya kitu gani?
Shoga yangu. Fanya kama unaniona. Njoo saluni kwangu. Shoga yangu rasta nakupa bure. Upo? Makeup dada nakubandika kope. Shoga yangu nakubandika kope. Alafu tunaenda zetu kwa Mandao. Kula bata. Kula bata kunywa. Shoga yangu leo huyu Mua mwache na baba yake. Upo?
Lakini sasa huyu mimi namwacha na baba yake sawa. Huyu baba yake nitamwambia kitu gani? Au nimwambie tunaenda umefiwa? Tunaenda msibani.
Kumbe una akili shoga yangu. Mimi nakuonaga hamnazo. Kumbe una akili. Hey! Shoga yangu hivyo hivyo.
Acha kuwa na akili bwana, mjini mipango.
Mwambie hivyo hivyo. Alafu mimi mwenyewe akinipigia simu namwambia. Au nitamtumia SMS au unasemaje? Kabla hujamwambia mimi namtumia message.
Mimi naenda kumwambia kule shoga yangu kafiwa na bibi yake, tunaenda msibani.
Hivyo hivyo shoga yangu. Sasa ole wako niangushe. Mume wako nimtumie message akuulize afu aanze ku ole wako.
Nikuangushe? Nikuangushe mimi bata shoga yangu. Ninavyopenda kula bata shoga yangu. Yaani wewe pale piga simu igiza kabisa hata kama unalia igiza, mimi najifanya na huzuni na malalamiko. Lakini sasa yule babu king'ang'aniza tuniruhusu kwenda basi. Huku msibani lazima uende saa hizi usiku.
Wewe, mimi si unajua pigo zangu hamna kungwa. Pigo zangu hamna kungwa. Sinaga baya. Nadhani unanijua mwenzio. Nikiamua jambo langu linafanyika bila mbambamba. Shoga yangu, mimi naondoka kama nilivyokuambia. Upo?
Shoga yangu karibu.
Hey, sasa shogangu, muha kutumia message anikulemba lemba. Hey, shogangu nitakuchamba. Hey, shoga, mimi ndo naomba.
Yako muha hiyo. Yaani chako lote la muha ile. Jamani. Kwanza ile bata unaenda kukuraje mimi bata ile? Kwanza tumsubiri baba arudi humu ndani. Mpange mistari, mpange mistari. Ah. Kwa Mungu muwe simwachi. Hela zake nachukua. Mpaka kieleweke safari hii. Yaani mimi namwambia shoga yangu mwenye kama mwenye mara yake onekana mara mara naye mpunusa tu. Amwagize vitu vya ajabu ajabu, yani hela tu za bure. Maana yaani mshinda umenisaulisha kabisa kupika ndani nilikuwa napika. Maana mchongo gani kwanza? Subiri baba yako arudi tumpange mistari. Mume wangu umerudi?
Mbona yai wapi?
Kwanza yani hapa mua kaja. Nilichukua ile zulia, unajua nilikwambia. Kaja hapa sasa nilikumbe nimempa hela yake, naona hela ile mzidi. Maana hela yangu mpere nataka niende sokoni kununua vitu.
Kwa hiyo unatoka unamfuata Mua, si ndio?
Hapa ndio namfuata Mua. Mua kama nikutana naye njiani sawa. Maana yule rafiki yangu Mama Shura amefua na bibi yake Amina Kungu pale. Sasa unajua mimi na yule tupo hivi kama ndugu. Siwezi kumwacha aende mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nataka niende kumuua yule nimkimbilie anipe hela yangu, niende ili nifanye mambo niweke sawa ili nikusubiri wewe nikuage mume wangu. Ndio hivi nilikuwa nikusubiri mume wangu urudi ili unipe ruhusa.
Kwa hiyo wewe kwenye msiba wewe ndo kamati au vipi? Mbona sielewi sasa.
Sio kwamba mimi kamati. Wewe mwenyewe unajua tunavyoishi mimi na yule dada mimi na Kungu. Kwa hiyo leo kusema yeye amfue na bibi yake mimi nisiende msibani simsindikize mtu kaniambia itakuwa uongo.
Sasa sikiliza. Nakupa dakika hizi dakika 5. Uende urudi, mimi nipo ndani.
Lakini unajua msiba upo Buza. Sasa uniambie mimi hizi dakika 5 hapa mpaka mimi niende Buza dakika 5 wewe kuweza?
Kumbe ng'ang'anizi, nimekwambia nimekupa dakika 5 afu nipo ndani nimetulia. Sasa ukichelewa hizo dakika 5 hizo, huwa nitakata masikio. Mimi nipo ndani. Jichanganye hivyo hivyo.
Maana wanaume wengine wanasumbua kweli. Mtu namwambia mimi nataka niende msibani. Haya mimi nitoke hapa Buza, hapa hadi Buza dakika 5. Hivi mimi imekuwa gari la baba yangu barabara mimi hamna hayo mataa mimi ndo nayawasha na yazima. Kusema muda wote nitajiruhusu mwenyewe nipite tu nifanye kwenda na kurudi nipae kama vile kwenye ndege.
Poa, dakika 5 zishaisha. Njoo ndani. Maana nimekupa ruksa umekaa unaongea nje tarabu, njoo ndani chapa. Changamka.
Lakini hawa. Lakini wewe jamani mume wangu mimi
Nimekwambia ingia ndani vipi wewe?
Ishakuwa shida, yaani wanaume wengine kuona na matatizo tu yani. Sasa mimi nilikuwa msibani dakika 5 jamani kweli.
Dakika 5 zimeisha, elewa.